Kwa nini ni muhimu kukariri maandiko matakatifu? Zaburi 119 mstari wa 11.
Biblia inasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako,
Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi.
nisije nikakutenda dhambi.
Nataka tunapofika mwisho wa somo letu uwe na ari, ujuzi na msukumo wa kupanda neno la Mungu moyoni mwako kila siku. Nimesema ninashare ujumbe unasema kwa nini ni muhimu kukariri maandiko matakatifu. Kitu cha muhimu sana cha kuzingatia, ninataka uwe na ari, ujuzi na msukumo mkubwa sana wa kupenda kupanda neno la Mungu katika moyo wako kila siku. Haleluya. Mpe Yesu makofi tena mazuri. Zamani za kale palikuwa na familia moja walisafiri, na wakiwa katika safari yao wakatembea umbali mrefu, kisha wakapotea katika msitu mkubwa sana. Inaweza ikashangaa kusikia kwamba watu wakapotelea msituni. Kwa sasa sisi ambao tunaishi kwenye dunia iliyojaa mabarabara ya lami, njia za kutosha, hata kama ni mabarabara ya vumbi, lakini huwezi ikaingia akilini kwamba watu wanapoteaje msituni. Zamani watu kupotea ilikuwa ni kawaida, kwa sababu njia ingepita maporini, kwa hiyo inaweza ikafika ikakuchanganya ukapotea. Familia hii ikapotea katika moja ya pori. Walipopotea wakapoteza matumaini ya kufika wanakokwenda, hatimaye wakaishiwa chakula. Lakini ikafika kipindi sasa pia familia hii ikakabiliwa na magonjwa kadha wa kadhaa. Katika hali ya kukosa matumaini, wakaona kibanda cha zamani kilichochoka, kwa kuwa kulikuwa na baridi ya kutosha kwenye ule msitu, wangali hawajui wanakoelekea ni wapi na lini watatoka na watapataje msaada, wakati huo wanashambuliwa na baridi. Wakaamua waingie katika kile kibanda cha zamani ili angalau waendeshe maisha yao kwa siku chache, wakawa wanasubiri kufa, lakini wakati huo waweze walau kujistiri na baridi. Wakiwa katika kile kibanda, ile kijumba cha ovyo ovyo kile, waligundua ndani yake palikuwa na vitabu vilivyochoka choka sana, vitabu vya zamani. Kwa kuwa hawakuwa na kuni, hawakuwa na nini, njia pekee waliamua kuvitumia vile vitabu kwa wanachoma kimoja baada ya kingine, ili wapate kuota moto, angalau wapate joto. Waliendelea hivyo. Siku moja baba wa familia ile akiwa amebakiza kitabu kimoja kiunguze, amelala, amejilaza, amekata tamaa, hana matumaini. Siku zote hakuwahi kuwa amefungua kile kitabu. Siku hiyo aliamua kufungua kile kitabu. Alipokifungua kile kitabu, peji ya kwanza, ukurasa wa kwanza wa kitabu kile, akakutana na kichwa cha habari kinasema kwamba namna ya kupata chakula na tiba ukiwa umepoteza msaada porini. Kile kichwa cha habari kikamvutia kwamba kinazungumza namna ya kupata chakula na tiba kwa mtu aliyepotea porini. Akaanza kusoma kurasa zile. Maelekezo yale yalimsaidia kwenda kutafuta chakula kulingana na maelekezo, akakipatia familia yake, ikapata chakula, wakaanza kufurahi. Lakini sio hivyo tu, akaongeza pia na tiba, kwa sababu alipata maelekezo ya tiba. Familia iliyokuwa imegubikwa na magonjwa ikaanza kustawi, magonjwa akaanza kuondoka taratibu. Siku iliyofuata akafungua ukurasa wa pili. Katika ukurasa wa pili ulikuwa na kichwa cha habari kinasema namna ya kutumia ramani kutoka katika pori uende unakotaka kwenda ikiwa umepotea. Kile kichwa cha habari kikamvutia pia kwamba alikuwa anaenda kujifunza maelekezo ya namna gani yeye aliyepotea kutoka porini aweze kusonga mbele afike anakokwenda. Kwa hiyo akapata matumaini ya kuondoka hapo kuendelea na safari. Alisoma yale maelekezo kwa umakini vizuri, yakampa mwongozo wote, akafurahi kwamba sasa safari ingeweza kuendelea. Familia yote ilianza kustawi baada ya kusikia kuna tumaini la kuendelea. Na ukurasa uliofuata ulimwelekeza namna Ya kupata dhahabu yenye thamani kubwa na utajiri mkubwa katika dunia hii. Kwa hiyo akapata maelekezo yale pia, na hatimaye baada ya miaka kadhaa ya watu hawa walijikuta sasa hawako tena porini, wana chakula, wana afya na wana utajiri kulingana na maelekezo aliyoyapata katika kitabu hiki cha thamani. Siku moja wakiwa katika kufurahi na familia yake, binti yake akamuuliza, baba, uliwezaje tukiwa katika hali ya kukata tamaa siku ile pale porini kupata chakula, na hatimaye tumeweza tukaendelea na safari na kisha tumepata utajiri wote huu? Akawaambia, ni kile kitabu cha thamani tulichokuwa tukikichoma moto, kilikuwa na maelekezo ya thamani haya. Niliposoma nikaelewa, na nilipoyatumia yameleta matumaini haya.
Amen.
Pigie Yesu makofi.